Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Hamisi Idi Omari, ni imamu wa Masjid Kadiria, kijiji cha Mangwanjuki, kata ya Mandewa, wilaya ya Singida mjini. Kuna tukio ambalo limetokea ndani ya eneo langu. Ni tukio ambalo kwamba si la kawaida, ni tukio la ajabu. Napata taarifa leo mimi nikiwa natoka nyumbani kwangu naelekea kwenye shughuli zangu za kawaida. Basi nikapata taarifa ya simu kutoka kwa waumini wangu wakiniambia kwamba kuna mtu ameonekanika ndani ya eneo langu anachimba kaburi. Baada ya kupata taarifa hizo, hatua ya kwanza nilitoka nikaahirisha safari nilikokuwa naenda. Basi nikafika kwenye eneo la tukio, nikaona kweli kuna tukio limefanyika, lakini sijampata muhusika. Na baada ya hapo nikampigia simu mwenyekiti wangu wa kijiji, basi akanipa ushirikiano, akafika eneo la tukio na tukaweza kufika eneo la tukio kwa pamoja nikiwa na mwenyekiti sasa kwa mara nyingine, lakini pia mhusika tukumpata, na baadaye tukaelekea eneo la makaburini ambako kwamba amesema amezika, na baada ya kutoa ule mwili akidai kwamba alikuwa anahamisha kaburi. Ni jambo ambalo kiutaratibu wa dini na kiserikali ni jambo ambalo ni kinyume na maadili. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kutafuta namna ya kuweza kukizungumzia tukio hili lisije likajirudia kwa wakati mwingine, kwa sababu haitawezekana mtu mmoja kuweza kuhamisha kaburi wakati kwamba kwenye msiba watu wanakuja kuzika ni wengi, lakini kitendo cha mtu mmoja kuja kutoa kuchimba kaburi na kudai kwamba anaihamisha ni sawa sawa ni kwamba anadhalilisha maiti. Eneo zima tunapata madhambi. Lakini ikiwa jambo hili litakuwa limefanyika katika taratibu ambazo Mwenyezi Mungu anazikubali, basi tutapata radhi za Mungu. Kwa hiyo niendelee tu kutoa hamasa kwamba uwepo wangu hapa ni kwa sababu ya kuangalia kwamba tusipatishane madhambi, kwa sababu akikosea mmoja ina maana wote tutapata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa tutalifanya jambo katika hali ambayo Mwenyezi Mungu analiridhia, basi wote kwa pamoja tutapata malipo mbele za Mungu. Kwa hiyo wito wangu katika hili ambalo limetokea, ni waombe ndugu zangu na wananchi wote kwa ujumla, yanapotokea mambo kama haya ni mambo ambayo ni ya kimapenzi, tutafute utaratibu mzuri, namna nzuri ya kuweza kuyakamilisha haya, kwa sababu hata sisi hapa duniani hatukai milele. Ipo siku tutaondoka, lakini pia tuendelee kuhurumiana.
Mimi kwa jina naitwa Mrisho Saidi Mwanja, ni mwenyekiti wa serikali ya Mangwanjuki. Mimi kama mwenyekiti wa serikali nimepewa taarifa na kiongozi wa imani kwamba tukio limetokea sio la kawaida. Kawaida mwenyekiti wa serikali, mimi naongoza dini zote, iwe Mkristo, Muislamu, lazima niwasikilize, ni viongozi wenzangu. Nilipofuatilia akasema kuna jamaa moja amechimba kaburi akiwa peke yake, akadai anahamisha kaburi. Japo kaburi na siku kama kadhaa hivi, miaka 6-7. Sasa alipochimba akachimba peke yake bila ushirikiano na wenzake. Akadai amehamisha kaburi, amepeleka makaburini. Yaani alipewa hela ashirikiana na wenzake awatoe, yeye akaamua kutoa peke yake. Na alichokitoa hatuna uhakika alichokitoa. Na alipompeleka huyo marehemu, tulienda kuangalia kama vile tu kakuku amechimba chimba kama kuku akafukia. Ndio tukaona hili sio la kawaida, niwaite wenzangu tushauriane nini cha kufanya. Nafikiri imeshakuja, hili tukio sio la kawaida. Waga kuna ushirikiano. Huyu jamaa lazima na ndugu zake. Ndugu zake hawana taarifa, jamaa wa jirani hawana taarifa, yeye akafanya kama yeye. Japo sio utaratibu kisheria, iwe kidini, hata imamu mimi ninavyomfahamu siwezi nikamwekea mia mia, lakini hichi alichokifanya kama vile akili zake sio.
Lakini ninavyomfahamu bwana sio mbaya sana kusema labda kichaa wala nini. Kichaa atachimbaje?
Naitwa Juma Idi Abdalla, ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Baada ya kuletewa taarifa, tulikuwa na mwenyekiti kule na shekhe, tukaja huku tukashuhudia ile tukio lilivyokuwa limekuwa, na kule makaburini tumeenda tukaliona. Baada ya kumhoji mtuhumiwa akasema yeye ameshafanya kazi yake, ni marehemu wake, hana shida naye. Kwa hiyo sisi wenyewe tumeshangazwa sana hili tukio. Hiyo sio tukio la kawaida. Mimi kama kiongozi wa dini na upande wa dini naye nipo na upande wa serikali naye ni kiongozi. Kwa hiyo halijapendeza kwa ujumla.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Kibwana. Nimepata hizi taarifa nikiwa nyumbani, najisikia homa, nikaamua kuja kushuhudia tu tukio. Zaidi hapo sikuwa na taarifa zozote.
Mimi naitwa Ali Jumanne, mimi ni jirani tu hapa, ndo nimepata taarifa muda si mrefu, na mimi nimekuja kushuhudia hili tukio ambalo tukio sio la kawaida,
Na mpaka sasa hivi wewe kwenye maisha yako umekuwa mpaka sasa hivi ushaona tukio kama hili?
sijawahi kuona.
Halijawahi tokea.
Aha. Okay, sawa.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Ramadhani Mghwira. Nimekuja kwenye tukio, nimeangalia tangia asubuhi. Hili tukio sio la kawaida, tumeshangaa sana.
Bwana mkubwa, ushawahi kushuhudia tukio kama hili?
Sijawahi kutokea, yaani sijawahi kusikia mpaka sasa hivi, ni la kwanza.
Aha.
Naitwa Jingu Shabani Lisu, ni kamati ya ulinzi na usalama Mangwanjuki. Mimi mwenyewe nasikitika sana kuona tukio hili kwa sababu sijawahi kuona tangia nizaliwe. Kwa hiyo hata hivyo hatuamini kwamba alichokitoa hapa amekipeleka kule ni sahihi. Asante.
Sasa hizi kaburi mimi ndio niliuzia kijana mmoja anaitwa Mohamed Wasinga. Sasa tangia majuzi, mwaka juzi akaniambia mama, nihamishe hizi kaburi, lakini mimi nitatoa mbuzi, wewe ununue mchele. Nikamwambia hali sio nzuri mwanangu, lakini hebu tuwe na subira. Kwanza kulikuwa kuna mti umenani hivi na askari yupo pale anaitwa Adolfu. Walishauri, nafikiri shekhe walikuja wakavunja vunja yale matawi, ikawa kama wakasema mbona hichi kijiji nani itakuwa watu wanajificha. Hilo likaisha, ndio akaanza kuniambia mama, nihamishe nihamishe. Sasa mimi juzi, sikumbuki ni lini, akanipigia simu hiyo kijana akaniambia, mama, mimi nimekutana na fundi, maana kaburi hizo zimepangana ya kaka yake na ya wifi yangu ambaye tumezika, ningekuwa ni siku hii moja ya kutoa. Sasa fundi amesema yeye hataki kushiriki na wewe kuhamisha makaburi. Nikamwambia sawa. Sasa tumefanya bajeti ya 80,000 80,000. Tampa 80 fundi, amesema yeye atanunua watu nani wafukue nani haya mifupa wakachimbe kaburi wazike. Nikamwambia hivi, sisi hapa hatujaanza kununua watu, hatujaanza kununua watu. Ninavyojua si Waislamu huwa tuna, yani unajipanga unanunua hata kama mchele kilo ngapi na nini na nini, unalika watu wanaenda pale sehemu mbili, niseme kwa jumla, wanatoa na kupeleka makaburini, wakirudi wanaomba dua kama ile suna, watu wanasambaa. Akaniambia ni kweli. Sasa jana ndio hiyo hela mimi bado sijanunua hata vitu, ndio yeye mwenyewe huyo alienda kupokea. Akamwachia mama mmoja anaitwa Mama Ali hapa. Mimi nisijue na wana mahusiano gani na yule kijana. Nilikuja jioni mama yule akanipa 80,000, asema fundi kesho amesema yeye ndiye atatoa ile kaburi. Nikamwambia mimi kwambia tarehe 4 Jumamosi. Ninavyoelewa ndio hivyo. Lakini nilijua kama ndio ataka watu kununua, angewanunua watu wangekuwa watano sita pale. Lakini kama ndio mnasema ile kuchimbua maiti peke yako na kuzika peke yako. No, sio. Kama Muislamu nani ndugu yake pamoja anasema amezika ndugu yake, si halali mimi nasema.
Hapo miembeni.
Ameonyesha picha mbaya na haijawahi kutokea. Hizo hela aliyepewa, kwa nini asiwanunue wale watu? Na amepewa. Maana mimi nina 80,000 sasa, kesho nikanunue vifaa, Jumamosi ndio mimi natoa kaburi la wifi lipelekwe makaburini. Yule baba anataka kujenga ukuta. Unajua sasa hivi watu wanajenga nyumba ukuta kuta, yani fence. Jina langu naitwa Mama Msene, jina la maarufu. Jina maarufu.
Mimi na mimi nitatoa kaburi langu, lakini alivyotenda si haki.
Sawa.
Si haki. Inatakiwa achukuliwe kisheria. Huyu achukuliwe sheria, mtume.
Anatakiwa
Achukuliwe sheria.
Hassan Shabani.
Eh,
Kuna kitendo hichi cha leo umetoka kuhamisha kaburi moja kwenda kaburi lingine. Kwanza ule ulihamisha kaburi ni la nani yako?
ni la kakangu mimi.
Alifariki mwaka gani?
Siku nyingi sana.
Zaidi ya miaka 10.
10 kidogo hivi.
Aha, na ni kipi hasa ambacho kimekufanya kwenda kulihamisha hilo kaburi leo?
Hilo kaburi mwenye eneo ndio kaniambia nihamishe. Alishanunua kiwanja ameuziwa pale. Sasa akaniambia hamisha ile kaburi, ndio nimelihamisha.
Sasa sisi kama wananchi wa eneo hili tutaamini vipi kama pale ulihamisha ni kaburi? Yaani tutakuwa tuna ushahidi upi kwamba ulihamisha hilo kaburi?
Nimehamisha ni kaburi.
Na ulivyohamisha ukaenda kulizika ukazika wapi?
Nimezika hapa.
Ulikuwa labda na kibali ambacho kikakupa ruhusa ya kuhamisha kaburi?
Hiyo kibali mimi kibali sijui. Hiyo nimeambiwa we hamisha kaburi hapa kwenye eneo langu, mimi nataka kujenga. Habari ya kibali hiyo mimi sielewi kwa kweli.
Amekupa hela?
Hela hamna.
Yaani na wewe kwa nini hutaka hata kushirikisha viongozi wa eneo lako?
Kiongozi mimi mwenyekiti anajua
Mwenyekiti hana taarifa, ina maana angekuwa na taarifa asinge.
wa kitongoji.
Wa kitongoji anasema mimi ni wa kijiji.
Nimetoa hiyo kaburi yangu. Sawa? Kaburi ya kakangu hiyo nimetoa, nimezika pale.
Labda ndugu wengine ambao labda hukuweza kuwashirikisha ndugu wengine ama uwashirikisha.
Sasa unaweza kusumbua watu ndugu yangu, kazi ndogo ile naweza kusumbua watu mpaka waje huku. Ndugu zangu wenyewe wanakaa mbali Mtipa kule.
Siku ya kuzika ulizika pia mwenyewe, alikuwa kuna watu wengine?
Nianze kulikuwa na watu.
Sasa huoni kwamba pale yani ulichofanya leo ni kama umeenda kufanya maziko? Kwa nini maziko umefanya peke yako?
Nimefanya hivyo kwa sababu mbona watu wanakuja wananiuliza bwana, kuna nini hapa? Nachimba kaburi hapa. Hawanisaidii, wanapita. Sasa mimi sina, nikaendelea. Sasa niwaambie nianze kuvuta watu na kamba, njooni njooni mje mnisaidie.
Kwani wewe uliwapa taarifa kwamba unakwenda kufukua kunani leo kaburi? Uliwapa taarifa mpaka unasema kwamba ulikuwa unapita wakusaidia?
Sikiliza, mi taarifa nimepewa na mwenye eneo. Bwana, nataka kujenga hapa. Toa kaburi ya basi.
Yeah.
Na pale ulipoenda ulipochimba sasa, kwa nini umepaacha wazi ulipoenda kutoa huo mwili wa kaka yako?
Pale nimeacha hivyo ili kusudi yule jamaa akija aje aone kwamba nimetoa, alafu baadaye tutafikie.
Na wakati unachimba kule umetoa nini na nini kwenye hilo kaburi?
Yaani pale nimekuta tu majivujivu meusi tu. Sikupata kitu chochote pale.
Kwa hiyo majivu meusi ukaenda kuyachimbia.
Nimeenda kuyazika pale.
Mbona sehemu ulipochimba umechimba yani kama kashimo kama ulikuwa unataka kufikia kuku.
Wapi?
Pale ulipo yani ulipohamisha ukaenda kupeleka.
Sasa kwenda kupeleka, ina maana majivu unataka uchimbe shimo kama la choo.
Kwa hiyo na wewe unaona hicho kitendo ni sahihi kabisa.
Wewe bwana, yani majivu ukachimbe shimo kubwa kama karo.
Yaani swali langu ni kwamba naona ni kitendo cha kawaida hasa ambacho umekifanya.
Mimi nishakueleza.
Sawa, na mimi swali langu tu la mwisho ni hilo.
Nimemaliza.
Unahisi ni kitendo cha kawaida ulichokifanya?
Nimemaliza kwa sababu mimi nimeshaambiwa na mwenye eneo, toa kaburi yenu hapa, nimetoa.
Na mpaka sasa hivi hamna ndugu yako yoyote yule ambaye anafahamu kwamba leo umefanya kitendo cha kuhamisha kaburi, yaani ndugu yako yoyote.
Watu mbona wanapita hapo wananiangalia, ndugu yangu yoyote.
Kupita kwa watu sio tatizo, ndugu ambaye mwenye taarifa.
Mimi ndio niliobaki peke yangu.
Kwa hiyo ndugu zako wengine wote hawapo.
Wengine wako Mtipa kule.
Mtipa sio mbali kutoka hapa kwenda Mtipa. Kwa nini usingewapa taarifa?
Sasa ndio nimemaliza hivi, nimekuambia ndugu yangu. Mimi nimebaki peke yangu hapa, ndio nimetoa ile kaburi nimeiweka.
Zifanye nini?
Hapa makaburini.
Zifanye utaratibu unaofaa, lakini sisi hatuwezi kwa utaratibu kwenda kufukua kaburi bila utaratibu wa kisheria, kwamba kwenda kuhakiki kwamba amefukia pale au hajafukia.
Kaburini ya ukitoka hapo nyumba ya kwanza katika
Sisi hatuna mamlaka hayo. Cha msingi tutaomba mamlaka husika iweze kufanya uchunguzi ili wachukue zile hatua zinazostahiki kuchukuliwa. Lakini kwa upande wa wananchi, hili jambo limefanyika kwa mtu ambaye mnamfahamu nyinyi wenyewe mnaona. Yeye anachodai ni kwamba amefukua kaburi la ndugu yake, haoni kama ni tatizo. Kwa hiyo tumepata picha ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo baada ya kusema haya, niwatakie kila la heri, lakini pia tuendelee kushirikiana tuone mwisho wa hili jambo. Asanteni.